Ruka ruka kwa maharage chunguni ndo kuiva kwake, huwezi kufika 10 kama hujaanza na moja. Nyuma yangu ni mabwana harusi tarajali ambao wamefika katika ofisi hizi za Al-Hikma Foundation kama ambavyo tufahamu, mnamo siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2026 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki kunako mashindano makubwa ya Qur'an mabara yote ulimwenguni alitangaza taasisi kubeba dhima ya kuozesha mabwana harusi 130. Na leo ndio siku ambao wamekuja kufanyiwa usahili wale mabwana harusi wote tarajali ambao walikuja kuchukuliwa fomu na wachumba zao tarajali. Na muda huu kama ambavyo unashuhudia ni foleni ya kuingia kwa ajili ya usahili huo, kuulizwa maswali kadhaa ili wapatikane watu 130 ambao wana sifa za kuweza kuingia katika ofa hiyo. Alhamdulillah, Al-Hikma Foundation imejipanga katika kuliendesha jambo hili kiuadilifu kabisa. Kuna vyumba vinne na ndani kila chumba kimoja kuna takriban watu watatu ambao wanahusika kuwafanyia usahili wahusika hawa. Na mtazamaji, hapa ni katika chumba namba 1 ambapo takriban watu 38 watafika hapa kwa ajili ya kufanyiwa usahili, na ndugu yetu hapa yeye yuko kwenye foleni, pengine akitoka mtu wa ndani moja kwa moja ataingia. Habib, salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ali Muhammad, natokea Chanika. Nimesikia zile fursa, mchumba wangu nikamwambia pamoja tuishi pamoja, lakini nikasema ngoja mimi niende, maana kule mtaani kwetu sikuna imamu wetu wa msikiti, na hizo fursa anazitaja sana kwa vijana, anazitangaza sana na mtandaoni zinasikika. Kwa hiyo mchumba wangu akaja mpaka hapa kuchukua fomu, akaniletea fomu na nimeijaza kama inavyotakiwa. Na nimeileta hapa kama unavyoniona shehe wangu, tunasubiria hiyo nusra. Mwenyezi Mungu akijalia nikiipata basi itakuwa sawa.
Bwana Ali, vipi ndani huko? Maswali magumu sana.
Ya kawaida tu, ni yale yale yanahusika na ndoa. Yanahusika na hili jambo tulilolifuata hapa, na maswali unaulizwa haya hili jambo lilokuja kulifuata hapa.
Mchumba wako alikuja kuchukua fomu hapa.
Alikuja kuchukua fomu na aliniletea. Namshukuru Mwenyezi Mungu, inshallah tumefuata taratibu zote mpaka sasa hivi tupofikia.
Mtazamaji, hapa tuko katika chumba namba 2 ambapo unaona kuna namba hapo ni kuanzia mtu wa 39 mpaka 76 wanakaa katika chumba hiki hapa. Na muda huu tuko na ndugu yetu bwana harusi Tarajal. Habib, salamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh, kwema?
Fresh, mambo vipi?
Poa poa. Ndo.
Ushawahi kuoa kabla?
Hapana. Hii ndo ndoa ya kwanza. Kwanza kuhusu jambo hili mimi nilifuatilia tangu mwaka jana kwa sababu wanaenda kwenye mashindano ya Qur'ani kila mwaka.
Okay, mashallah.
Kwa hiyo nilivyokwenda nilisikia mwaka jana, lakini nilivyokuja kufuatilia nikawa nimechelewa, nilifika kama mwezi wa 7 usaili ulikuwa ushafanyika. Kwa hiyo mwaka huu nikasema niwahi, pengine Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Okay, mashallah. Amin, Allah atakufanyia wepesi inshallah.
Inshallah.
Tukiwa bado tupo katika chumba namba 2, bwana harusi Tarajali naye anatoka akiwa ametoka kufanyiwa usahili katika chumba hiki. Akhi, salamu alaykum.
Salamu.
Vipi hali Sheikh wangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Juma.
Sasa Sheikh Juma, vipi lakini ndani maswali magumu sana huko?
Hapana, maswali sio magumu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejibu vizuri.
Okay, kwa hiyo bismillah pengine tutapata nafasi inshallah.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Okay, mchumba alikuja kuchukua fomu hapa.
Alikuja.
Ulimwambia wewe mwenyewe aje kuchukua fomu ama wazazi wake?
Wazazi wake alikuja walimwambia na mwenyewe nikamwambia.
Wewe kwa unajulikana siku nyingi tu, sio?
Ya, ni moja, yani tuseme kama nipo katika taasisi tangu nabandika bandika mashindano yale ya Qur'ani.
Tupo katika chumba nambari 2 kama ambavyo unashuhudia chumba hiki kama ilivyo vyumba vingine kuna watu watatu, na mwenyekiti wa chumba hiki ni mwalimu Abubakar Mpili. Tutakwenda kuzungumza naye hapa, atatuambia zoezi hili kwa ujumla mpaka sasa hivi linaendeleaje, mwitiko uko vipi.
Mwitiko mzuri, mwitiko mzuri, na hatuwachukui dakika nyingi sana kwenye mahojiano ili kukimbiza na muda, kwa sababu wako 200 na kitu. Huu ni usaili, na usaili una vigezo vyake, na yule mtu ambaye hakukidhi vile vigezo ndo anajiengua mwenyewe. Sisi hatumtoi, anajitoa mwenyewe kulingana na maswali atakayouliza. Kubwa tunachokiangalia kwenye usaili ni sababu ya riziki. Hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo wale wenye sababu za riziki, iwe yote, dereva bodaboda, mjasiriamali, anauza mali mbovu, anafanya kondakta wa daladala, yoyote yule, lakini awe na kazi ambayo inampatia kipato. Hawa linalowasumbua ni pesa ya pamoja kama mahari, lakini kwa pesa ya kula haiwasumbui. Kwa hiyo hawa ndio tunaoangalia zaidi. Yule mtu ambaye anakuja hapa hana sababu ya kupata chochote kitu, sababu ya riziki, huyo tunamweka pembeni. Au amekuja kwa kufuata mihemko ya tangazo la shekhe, huyo naye tunamweka pembeni.
Mtazamaji, sasa tupo katika chumba namba 4 ambapo chumba hiki kinachukua idadi ya watu kuanzia namba 115 mpaka 154. Na Hapa tuko na ndugu yetu ambaye yeye yupo katika foleni na foleni yao wao ipo ndani kidogo, na huyu ni mmoja wao ambaye tutazungumza naye hapa. Habib, salamu alaikum.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Mambo vipi?
Ah, salama.
Bibi alikuja kuchukua fomu?
Ndio alikuja kuchukua fomu.
Ulimwambia ama aliambiwa na nani?
Ah, aliniambia yeye alikuja kufuata.
Alikwambiaje?
Akuma alinitaarifu, alipata ujumbe kwa jirani yetu pale pembeni. Kwa basi tukashauriana, basi haina shida.
Habib, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.
Nani akhi?
Anaitwa Rijal Qasim.
Rijal au arrijal?
Rijal Qasim.
Vipi kwanza tuambie, maswali magumu sana ndani humo.
Hapana si magumu. Hapana si magumu. Ni mepesi, maswali mepesi walilahi alhamd.
Hii taarifa alianza kuisikia bibie kwanza ama wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nilianza kuisikia mimi mwenyewe kwa kutokana na kufuatilia social media kule Uwanja wa Taifa katika yale mashindano ya Qur'an tukufu yalifuatilia kule. Basi nikajiongeza nikaona kwangu mimi ni fursa hii nikaitumia.
Taban mtazamaji, tupo katika chumba namba 4 ambapo chumba hiki kama ambavyo umeshuhudia kuna jopo la watu watatu na mwenyekiti wa chumba hiki ni Mwalimu Mohamed Seif. Yeye atatuambia kuhusiana na usaili huu unavyoendelea mpaka muda huu.
Tunatazama sekta nyingi. Kwanza tunamwangalia mtu hata kisaikolojia kwamba yuko vizuri, lakini pia tunaangalia swala pia la afya yake kwamba yuko vizuri, kwa sababu tunapoongea na mtu hapa tunagundua vitu vingi sana, kuanzia afya ya kimwili mpaka afya ya kiakili tunaweza tukaifahamu kutokana na sisi kukaa naye hapa kwa muda huu mchache ambao tunao. Kwa hiyo kuna vitu vingi inshallah, mashallah tunavigundua kupitia hawa watu ambao tunao hapa. Kitu kikubwa kabisa tunachokiangalia katika swala letu hili la kuwapa wake hawa ambao tunawasaili hapa ni kipato chao. Swali ambalo tunauliza ni namna gani wanaweza kupata kipato. Ni yule ambaye anayo hiyo sababu ataweza kupata, ni simu namba moja ya kupata. Lakini yule ambaye hana sababu pia ni kikwazo namba moja cha kutokumpatisha hii nafasi pia.
Mtazamaji, hapa ni chumba nambari 3 ambacho pia zoezi la usahili linaendelea wakati huu. Kama ambavyo nimekujuza awali, kuna vyumba 4 ambavyo vinatumika kwa ajili ya kufanyiwa usahili huo. Kutokea hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation, mimi sina la ziada. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mash.
Kishki TV, nuru ya dini yako.